Tambo ya daby ya msikiti wa Ijumaa kati ya wauza magodoro na wauza simu ilianza kama
Mbona huyo mtoto namba yake haipatikani mwanangu?
Mje mmekula, nawaambieni kweli, mje mmekula.
ifuatavyo.
Mje mmekula. Mje mmeshiba na mje na kikapu.
Au ashasamba.
Au njoni na gunia. Mtapigwa kama ngoma. Njoni na timu, njoni na timu.
Alikuwepo Eliza.
Waisheni timu. Kapteni wenu hapo sasa
Eliza alikuwepo hapo.
Huyo ndo msemaji wa Simu FC. Huyu inatakiwa
Hebu paka umeshaenda job.
tumpige mpaka asahau duka.
Na wachezaji wauza magodoro na wenyewe nao hawakuwa kinyonge, bali walitoa bendera na kuamua kutangaza vita rasmi. Kisha maandalizi yakaanza kama ifuatavyo.
Ah, unaingia nayo ndani tu. Oya, chukua kamba, chukua kamba. Ema, leta kamba.
Kwa chini chini.
Ulisema mtakuja na wachumba wako wapi? Ndio uwanjani.
Walitamba sana, walitamba sana wauza simu, walitamba sana, wamekula 4-1. Walitamba sana wauza simu. Hey! Wali ngapi? Tumewapiga machinga, machinga, machinga na Waarabu. Waarabu tunawataka, Waarabu tunawataka, Waarabu. Tuma meseji, mwambie manani malaimu. Mtaa umechafuka kama mnavyoona baada ya daby ya msikiti wa Ijumaa, wauza simu wakikalia goli 4-2. Maana ilikuwa ni mechi ya kisasi. Mara ya mwisho walifungwa goli 3-2 na leo wamefungwa tena goli 4-2 na wameomba tena wiki ijayo, tuone nini kitatokea.